Yule kwenye line, habari za asubuhi.
Nzuri, habari ya saizi?
Salama, naomba kufahamu jina lako, uko wapi na karibu.
Mimi niko Dodoma na nimekuja hapa pia kama mjasiriamali. Na jana nilikuwa Bahi, lakini sasa sikufahamu kwamba kuna hilo shamba. Sasa naomba niulize, mnakuwa mnasaini mkataba au hakuna mkataba wote baada ya kutoa zile pesa?
Tunasaini mkataba kwa mwanasheria, lakini pia we mwenyewe unaweza ukaja na mkataba ambao umeutengeneza mwenyewe, kwa sababu wewe ndio ambao unaleta huo uwekezaji au wewe ndio ambao unaleta nguruwe kwetu. Then huo mkataba unasainiwa kwa mwanasheria.
Na usafiri sasa kutoka hapo Bahi kwenda kwenye shamba, accessibility yake ikoje?
Of course ni kutoka Dodoma kama unaelekea Kondoa, hapo katikati kuna eneo la Bahi. Sasa kuna kijiji kinaitwa Zamahelo. Sasa pale Zamahelo hapo ndio ambako tuna shamba hapo. Actually ni shamba ambalo lilikuwa linamilikiwa na Mama Angelina Mabula.
Okay.
Ndio, katika kijiji cha Mayamaya ambako anaishi Mheshimiwa Philip Mpango, makamu wa rais wa Tanzania.
Kwa hiyo accessibility ipo, ni usafiri unapatikana kirahisi.
Panafikika vizuri sana, na hata hivyo tuna magari kutokea pale Dodoma mjini ambayo yanaweza kufikisha mpaka pale shambani. Ni kilomita 40 tu.
Asante sana.
Nasa, karibu.
Haya, ngoja tumsikilize mwingine. Habari za asubuhi. Halo, habari?
Salama za saizi.
Njema, karibu sana mtazamaji wetu. Jina lako ni nani na upo wapi? Tunaomba maoni yako. Karibu.
Unaongea na Steve kutoka Iringa.
Steve kutoka Iringa, karibu tafadhali.
Asante. Nilikuwa nataka niulize hizi namba za watu hao ambao wanafuga nguruwe.
Ndio. Haya, wanataka namba zenu nitawaruhusu, lakini nisije nikapigwa invoice tu, lakini nitawaruhusu kwa ajili ya kushare experience.
Of course, kwa ajili ya labda elimu ya bure atatoa namba ya dada.
Masuala ya nitakupa nafasi. Atatoa mawasiliano.
Yeah.
Sawa. Sasa hilo sasa ndio kuja.
Swali la kwanza. Nalipenda sana hilo swali. Jamani, sisi hatufanyi pyramid scheme. Ndio maana tuna mfumo ambao unaitwa rent to own. Rent to own maana yake unapokuwa umewekeza shilingi 700,000 yako, kila siku tunakuwa tunapunguza riski ya kupoteza. Siku ya kwanza tukikulipa shilingi 10,000, unakuwa huwezi kupoteza shilingi 700,000 kwa sababu tayari umelipwa 10,000. Siku ya pili ukipewa 10,000, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka mwezi mmoja ukiisha unakuwa umelipwa shilingi 300,000. Kwa hiyo uwezekano wa kupoteza pesa uliyowekeza ni ndogo kwa sababu tayari umeshalipwa 300,000 ndani ya huo mwezi na bado kila mwezi unaendelea kulipwa. Lakini pia kama haitoshi, tuna bima. Lakini wewe mwenyewe ambao unawekeza unaweza ukakata bima. Lakini sio hivyo tu, tunamruhusu mtu, hata sasa hivi kuna watu ambao wako pale shambani, tumejenga nyumba nyingi, unaweza ukawekeza kwenye nguruwe 10 alafu nakupatia nyumba ya kuishi pale pale shambani. Kwa hiyo wewe unaangalia nguruwe wako pale shambani.
Mwenyewe.
It means kama kuiba, labda basi wewe ndio uibe wale nguruwe, kwa sababu wewe ndio ambao unaangalia wale nguruwe ambao umewekeza kwenye shamba letu, na wewe umekaa pale shambani unaangalia wale nguruwe, au umemleta kijana wako aangalie wale nguruwe. Lakini pia kama haitoshi, mtu akiwa amewekeza na sisi, kuna kamera ambazo ziko pale shambani. Hata kama kuna jinsi mtu anataka atoroshe wale nguruwe, wewe unakuwa kwenye simu yako kuna application ambayo inaitwa DMSS ambayo unakuwa unaangalia wale nguruwe jinsi walivyo, na kama wanataka waibu utasema jamani, kuna mtu anaiba nguruwe hapo. Kwa hiyo usalama wa fedha ni 100% na mkataba pia unafanya uwe fedha yako iwe salama.
Mimi naitwa Grace, niko Kilimanjaro. Je, ukitaka kumnunua huyo nguruwe mwenye mimba peke yako ni shilingi ngapi?
Mtu akitaka kununua nguruwe mwenye mimba ni shilingi 700,000, lakini kwa sharti ya kwamba huyo nguruwe tumfuge hapo hapo shambani kwetu, kwa sababu tuna mabanda mengi na ni mabanda ya kisasa na tuna kamera za kuangalia wale nguruwe ili waendelee kuwa salama wakati wote.
Mimi sasa niruhusu simu.
Sawa.
Niruhusu simu.
Sawa.
Ehe, kuna watu tazama kwa hivi sasa, piga simu na message ni nyingi sana. Piga simu lakini jitahidi unapopiga simu sauti ya TV yako iwe chini tuweze kusikilizana vizuri. Nikipokea simu nikasikia sauti ya TV ipo juu inatupigia miluzi hapa, nitaikata simu hiyo, nitampatia nafasi mwingine. Lakini wakati unapiga simu tuambie jina lako ni nani, Upo wapi na kuwa na staha kubwa katika kile ambacho unakisema katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi. Na mtazamaji wetu wa kwanza ambaye anatufuatilia vizuri kabisa ni huyu.
Habari ya asubuhi.
Salama, naomba nakusikia vizuri. Jina lako nani na upo wapi? Karibu.
Naitwa Paulo J, naongelea kutokea Dar es Salaam.
Bwana Paul J, mtazamaji wetu mzuri sana kutoka Dar es Salaam. Haya, tunakusikiliza, karibu.
Asante sana. Kwa kuanzia hapo jinsi ulivyosema, nafikiri kwenye kipindi chenu mshauri mtaalamu mmoja kutoka Benki Kuu wakati wa ile kampuni ya kilimo, nikaambia kwani hii sio piramidi?
Ndio. Ndio.
Akabisha. Matokeo yake sasa ilikuja kushtakiwa kwa kukusanya bilioni 9. Tena ilifanikiwa mpaka kusajili kwenye stock exchange shilingi yake. Na juzi iliingia mwingine ya kufuga kuku, ile ilipelekwa mpaka mahakamani, ile ya kufugia watu kuku ili kupata faida. Sasa mimi swala langu nataka nimuulize huyu mheshimiwa, wadhamini wa hizo hela za watu ni nani?
Haya, la kwanza hilo, wadhamini.
Na kuna tofauti gani ya piramidi na hiyo kitu tunachokisema? Mimi ndio swala langu, maswala yangu mawili.
Sawa. Haya.
Swali lake ni zuri sana.
Na kuna mtu pia alikuwa ameuliza hapa kwamba usalama of course wa mtu akiwekeza hivyo inakuwaje. Mtazamaji wetu, habari za asubuhi.
Salama za asubuhi bana.
Safi, jina lako nani na upo wapi? Kwa ufupi jina lako na upo wapi, na kwa ufupi maoni yako, karibu.
Asante. Jina langu naitwa Niki, natokea Dar es Salaam, Kigamboni.
Karibu Miki.
Asante. Aisee, nimesikia hicho kitu maana nilikuwa niko na usingizi wote umeniisha.
Karibu. Haya Miki, karibu.
Huyu jamaa amenifurahisha na nimefurahi sana. Kwa kweli mimi niko tayari kuja kuwekeza na nimefurahi sana kuona hicho kitu kama kijana. Sitaki kuuliza mengi, mimi nataka mawasiliano. Mimi nije Dodoma, nije kuwekeza. Haya mengine tuachie wengine waongee. Mimi nataka mawasiliano, contact za wewe bwana, mimi nije kuwekeza, tuendeleze gurudumu la maisha.
Sawa Miki, yupo hapa. Nimsikilize mwingine. Habari za asubuhi.
Salama, habari za kazi.
Punguza TV yako tafadhali. Punguza sauti ya TV.
Kwanza nampongeza sana huyo mtaalamu mfugaji wa nguruwe kwa sababu ametoa elimu nzuri sana.
Jina lako ni nani na upo wapi?
Naitwa Patrick Modest Ndamaria wa Moshi Kilimanjaro.
Okay, Patrick. Karibu sana Patrick, karibu.
Nampongeza sana Mr. Nguruwe, Mr. Mkuya kwa kuwa ametoa elimu kubwa sana, na napenda kumuuliza katika kuwekeza shilingi 700,000, amesema kwamba kila siku utapewa shilingi 10,000 10,000 kwa ndani ya miezi 6 milioni 1,800,000. Ina maana ndio mwisho wa ile 700,000 au kutakuwa na mwendelezo fulani au mpaka uanze tena upya?
Haya, asante. Hili lijibu kwa nusu dakika.
Haya, ni kwamba ukiwekeza shilingi 700,000 tukikulipa elfu kumi kumi ndani ya miezi 6 ukapata 1,800,000, unakuwa tumemalizana na wewe. Ndio maana ya rent to own, tuazimishe tumiliki.
Okay. Sawa. Habari za asubuhi. Mtazamaji, habari za asubuhi.
Salama, habari.
Njema, jina lako ni nani? Upo wapi? Karibu tafadhali. Pungua sauti ya TV yako.
Unaongea na Lucas Maida kutoka Dodoma.
Ndio, kutoka Dodoma, karibu. Pungua sauti ya TV.
Asante sana. Mimi ningependa kuuliza swali moja.
Ndio. Karibu.
Hivi ni 700,000 basi ambayo unaweza ukawekeza au hata 500,000?
Jibu.
Kuna 350,000, kuna 700,000, 1,400,000, 2,100,000, 2,800,000 na kadhalika na kadhalika. Na kila 700,000 kuna elfu kumi kumi. Kama 350,000 kuna 5,000.
Sawa. Umemsikia? Haya. Asante. Tumsikie. Nimefurahi sana, elimu hii ni ya mara yangu ya kwanza kusikia, nitakuja hapo kesho. Maana bado nipo Dodoma, hajasema ni nani.
Karibu sana. Karibu sana. Zamahelo.
Sawa. Zamahero, ngoja niangalie tena mwingine. Alikuwa anauliza Mister, hao nguruwe ukiwa unafuga, je, soko lipo wapi? Maana anasema ni mradi mzuri, je, soko nalifahamu vipi? Naitwa Jeremia Tunaeli kutoka Tabora, Sikonge Majojoro.
Soko ni 100%, soko liko kwetu pale pale Zamahelo, kijiji cha Zamahelo au Mayamaya, katika eneo la Bahi pale Dodoma.
Sawa. Hao nguruwe wanaendana na mazingira au mazingira yoyote yale?
Of course sisi tumechagua mazingira ili nguruwe wasife, ndio maana tumefuga katikati ya kapoli ili kusudi kunguru wasifike kirahisi na watu pia wasiingie pale kirahisi.
Ufugaji unatija, maana ni watu wengi sana wanategemea ufugaji, hivyo nawasihi sana tuendelee kufuga. Mtazamaji wetu Ngoja nisome ujumbe mwingine hapa, umeingia kwa wingi. Hii bajeti kwa ajili ya watawala na taasisi za serikali ili sisi kama wakulima tusubiri kupandishiwa pembejeo za kilimo na watawala wetu wa nchi yetu. Kilimo ni hatua. Mtanzania aliyeshindwa maisha. Rasta Mlulu, nipo kijijini Mpunguzi, kule Tabora, Dodoma.
Mtanzania alishindwa?
Huyu alikuwa anasema kwamba Watanzania, maoni yake kwenye bajeti anaona kwamba Watanzania wakulima bado changamoto ipo.
Okay.
Je, mna ukomo wa kupokea idadi ya wawekezaji?
Of course wakifika nguruwe 200,000 sisi tutakomea hapo, lakini mwakani tunatengeneza kiwanda pale kwa ajili ya kuchakata nyama ya nguruwe ili tuweze kuipeleka pale Uholanzi, lakini pia nyingine tuitumie kwa ajili ya nyama pilau. Yaani tuwe nampa mtu nyama nyingi kwenye sahani alafu pilau kidogo sana. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, wanaonitazama asilimia hata zaidi ya 90 wanatamani kula hiyo nyama pilau.
Hiyo hiyo
Yaani nyama nyingi, pilau kidogo sana.
nyama nyingi. Nyama nyingi.
Ya, kwa hiyo tutakuwa na hiyo mfumo na tutaendelea kuuza katika mikoa yote. Hakuna kitu inaitwa nyama ya nguruwe haina soko.
Okay.
Mtu yoyote ambaye anasema nyama ya nguruwe haina soko au nguruwe hawana soko sehemu fulani, atampigia dada yetu huyu ambaye ndio meneja wa mradi, lakini pia vile vile anaweza akasema hao nguruwe waje hapa.
Sawa.
Ndio.
Unajua mimi nitakuja huku na nitakuja na Gigwa kabisa.
Ndio. Ya, karibu sana.
Nitakuja na Gigwa tuje tuangalie kitu ambacho mnafanya. Sasa mwisho nafikiri tuhitimishe sababu umeongea mengi makubwa ya kimsingi. Tuna dakika 5 tuweze kuhitimisha, ambazo katika dakika 5 nitampatia pia nafasi bi mkubwa hapo aweze kutoa mawasiliano jinsi ya kuweza kupata taarifa zaidi.
Ndio. Ndio.
Una lipi la kuambia watazamaji wetu?
Watanzania nawaambieni, fuga ng'ombe, fuga kuku, fuga nguruwe, no, fuga kondoo na wanyama wengine wote. Lakini ufugaji ambao una tija na ufugaji ambao unalipa ni ufugaji wa nguruwe. Nguruwe mmoja anazaa, hata kizaa watoto 10 tu, hao watoto 10 ukiamua hata kuuza kwa bei ndogo ya shilingi 200,000 utapata shilingi milioni 2. Ukimuuza na yule nguruwe tena, yule ambaye alikuwa amezaa wale watoto, utamuuza kwa shilingi, kwa bei ndogo, utamuuza kwa shilingi 500,000. Kwa hiyo utapata shilingi milioni 2,500,000 ambao wote wametokana na nguruwe huyu mmoja. Sasa milioni 2,500,000 inatosha kununua mabati takriban 150. Sasa kwa sababu bati moja takriban 19,000, 18,000 mpaka 20. Kwa hiyo milioni 2,500,000 unanunua mabati takriban 100, mabati 100 unajenga godown kabisa au unajenga nyumba kubwa tu. Lakini pia kama haitoshi, ukiwa na nguruwe mmoja unaweza kununua gari ndani ya mwaka huu mmoja, kwa sababu yule nguruwe mmoja ikiwa ni mbegu mpya ile ya kwetu ambayo inaitwa Large White au Duroc,
Kwa hiyo inategemea pia na aina ya nguruwe.
huyo nguruwe mmoja akinenepa sana unaweza kumuuza kwa shilingi milioni 1 mpaka milioni 2. Sasa huyo nguruwe akizaa watoto 10, tukawauza wale watoto kwa shilingi 500,000 500,000 wakiwa wameshakuwa wakubwa kidogo, maanake watoto 10 ni milioni 5. Milioni 5 unamuuza na yule nguruwe mkubwa wa shilingi ngapi? Milioni 1.
Milioni 1 na kitu.
Kwa hiyo unapata shilingi milioni 6.
Gari tayari.
Milioni 6 unanunua gari hata kama imetumika. Kwa hiyo Mtanzania yeyote akitaka kumiliki gari ni kufuga tu nguruwe. Mtu akija kwetu akawekeza shilingi milioni 3, ndani ya miezi 6 anakuwa na shilingi takriban shilingi milioni 7 au milioni 8. Kwa hiyo maana yake anaweza kununua gari zuri tu kwa kuanzia na shilingi milioni 3. Sisi akapata nguruwe takriban watano ambao baada ya ndani ya miezi 6 atakuwa amepata shilingi milioni 1 na takriban shilingi milioni 8. Kwa hiyo jamani, ufugaji wa nguruwe, mimi kama Mr. Manguruwe nasema ufugaji wa nguruwe unalipa kuliko ufugaji wowote duniani. Na mtu anaweza kwenda kwenye Instagram page yetu aangalie Instagram yangu ambayo inaitwa Mr.
Hujamaliza? Itaje?
Manguruwe, au aende kwenye Instagram page ambayo inaitwa Kijiji cha Nguruwe, ataweza kuona kazi zetu. Sisi watu wa maneno mengi, tunafanya kweli na ni kweli na ni kweli na ni kweli, na watu wa bodi ya nyama wametusajili.